This is how you do. My name is Shaida Khan. So leo bwana, ndio ile siku ambayo tulikuwa tumesubiri kwa hamu kubwa sana, tarehe 29 ya Kibabe hatupoi. Eh bwana, kama unavyoona maandalizi yako mwemwele mwemwele jamani. Hebu ungana nami kujua wanavyoandaa nini nini nini. Sijui nianze na nani? Ngoja nianze na mama. Shikamoo.
Marahaba.
Mzima.
Mzima kabisa.
Unaendeleaje wewe?
Safi.
Vipi kukamilisha hii sehemu yote inakuchukua masaa mangapi?
Yaani hapa inachukua muda kabisa kama mnavyoona. Hapa ili kazi kabisa ifanyike ipasavyo vizuri vizuri kabisa tunachukua masiku mawili.
Siku mbili.
Siku mbili.
Mimi nikajua leo ndo mmeanza, kumbe mlianza jana.
Jana tumeanza, tumeandaa kidogo kidogo afu leo tunamalizia.
Yaani nawachukua siku mbili, ikienda sana siku tatu. Mnafanya kazi mkiwa watu wangapi?
Mimi na kundi kubwa na vijana wengi tu. Wanazidi ni zaidi ya 10.
Kweli?
Tunatizama ukubwa wa kazi, afu tunapangilia kulingana na ukubwa wa kazi. Na pia muda wao. Wale ambao wanaenda shule jioni wanakuja asubuhi, wale wa asubuhi wanatumika jioni.
Yaani wote hao umewafundisha wewe au ni wenye ambao wanajifundisha sehemu nyingine afu mnaungana?
Nimewafundisha mimi.
Kwa hiyo yani wewe ni mtaalamu kabisa wa ya mambo.
Tunajitahidi tahidi.
Wewe ni mtaalamu mama. Ulijifunzia wapi?
Jitahidi, mimi nimesomea Kongo Kinshasa. Yeah.
Kumbe ulisomea mjini kabisa kwenyewe.
Sasa mjini Kinshasa.
Kule kama ukifanya vitu kama hivi unalipwaga shilingi ngapi?
Malipo yanategemea na kazi. Malipo yanategemeana na kazi, yanategemea ukumbi, yanategemea pia hitaji la mwenye sherehe. Akisema mimi nahitaji ukumbi upambwe wote, design hii, viti, meza zote, carpet chini, ni yeye tu.
Yaani hapo akisema kila kitu, yani kugharamika, ni wewe ndio unagharamika kwa hivi vitu vidogo vidogo vya kununua au anakupa pesa afu unajijua wewe mwenyewe?
Yaani mimi nakuwa na vifaa vyangu vyote. Yaani vitambaa, material zote za kila aina kulingana na kazi inavyoomba. Afu mimi unanipa pesa tu, unaniambia mimi nataka ukumbi upambwe hivi, uwe hivi, uwe hivi. Hata kuna wengine anakuja na picha anasema nataka unipambie kama hivi. Afu mimi nahusika na kutafuta vifaa afu na kufanyizia kazi, wewe unanilipa tu.
Au vijana uliowafundisha walikulipa au ulijitolea tu kuwafundisha wewe kama wewe?
Vijana hawajanilipa kabisa ila nawafundisha tu.
Yaani mtu yoyote akihitaji kuja kujifundisha kwako aje tu.
Inategemea sasa. Kama hao hapa walio wengi ni vijana wa kanisani kwa sababu kwanza mimi ni mama mchungaji. Afu kuna vijana pale kanisani kwetu. Naona kuliko wakae tu hivi, unajua siku hizi maisha wanahitaji pesa kwa matumizi madogo madogo ya kwao binafsi. So ndo ni njia moja wapo ya kuwasaidia vijana kujibeba kidogo kidogo kimaisha.
Kwa mfano wakipata pesa wanakuleteaga, mama chukua soda nini, kwa ambacho tutasaidia.
Baadhi ila sio wote.
Kwa baadhi wenye moyo.
Wenye moyo unaona wanakuja.
Kwa kama leo umepamba design gani leo hii inaitwaje?
Hii hapa sijapamba kwa hivyo kama kisi umeona. Kwa sababu mara nyingi mapambo huwa yanafocus sana huku mbele.
Mbele.
Ila sasa hawa kwa sababu hata project wamesema kwamba tunaacha hivyo hivyo simple kama unavyoona. Ila nina aina nyingi sana ya upambaji. So sema mimi naongea kwa Kifaransa sijui kama utaelewa.
Ya, vitaje tu tutaelewa.
Tuna mamodele mingi sana. Kuna anana, kuna Versace, kuna maepengle, kuna peluze, kuna yani palmier, kuna nyingi nyingi nyingi.
Yaani unawapa majina kabisa, unajua mtu akikuletea design unasema hii ni fulani.
Nakwambia hii ni anana, hii ni Versace, ila Versace ni kama unavyoisikia, ukiitia tu utaona ile nembo ya Versace pale.
Kuna utofauti gani wa kati ya kupamba harusi na pati za kawaida?
Hapo kabisa ndo kuna utofauti mkubwa kwa sababu podium ya harusi na party zingine haiwezi zikawa sawa. Ina maana hata nikipamba harusi huwa ina kama hivi kwenye simu yangu ninazo.
Harusi unaweza ukaipamba tu mapambo yake na yakaonekana. Kama hivi kwa harusi mara nyingi huwa tunaweka kitu kama ka tenti mnaita kama kitu kama kanyumba fulani tunawajengea.
Mnajengea mabibi harusi watakapokaa.
Hapo utaona nimekajenga kenyewe kame, afu mle nimeweka viti. Kwanza viti vyenyewe ukiona tu mpangilio wa viti utaona vimejieleza.
Hii ni harusi.
Utaona cha bibi harusi na bwana harusi hivi viwili hapa, mama harusi na baba harusi, na wale tunaita wa donner kwa Kifaransa. Tunaita wa donner, mnaitaga wapambe. Adona. Ndo hivyo. Yaani ukikuta tu ni harusi utakuta kabisa aina ambayo nimepanga mpangilio, unasema hii hapa itakuwa ni harusi. Ila kama vile show hapa unakuta hapa hatupajazi sana, party tu ya kawaida ya vijana.
Party.
Waga hatupajazi sana, hatupafungi sana niseme.
Kwa siku ya leo ulivyopamba ulijisikiaje? Siku ya leo imekuwa mbaya au nzuri?
Siku ya leo haijawa mbaya, lakini niseme pia sio nzuri kihivyo, kwa sababu ni kama vile wamekuja, yani hawakunipa muda zaidi.
Ah, wamekuja nyuma.
Walikuja nyuma kidogo kwa sababu ilibidi wapate kibali, walikuwa hawajakuwa na uhakika wa kibali. Sasa nimeanza tu hapa asubuhi, sasa inabidi nitumie kabisa nini jitihada kabisa ili kumaliza.
Unaona kabisa atakamilika maana muda unaenda mama.
Mimi naitwa Mama Rachel na sijawahi chelewa Mama Rachel.
Wacha we, Mama Rachel hajawahi kuchelewa.
Yaani napambana tu.
Tunakuamini sana mama.
Asante sana.
Unaambiaje The White Classic?
Yaani karibu sana, karibu tena, kuna mapambo ya kila aina. Karibuni mpate kupendeza, mpendezeshe, pati zenu zipendeze za aina za high class.
Haya, asante. The White Classic jamani, mambo ni moto, mambo ni bam bam, hatupo hatupoi.
Kasaco TV, we make it happen.